Yes bana, moja kati ya story kubwa sana ambazo zimemake headline wiki hili hapa, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, vitu ambavyo vimetufikia ni vitu vingi sana ambavyo tunataka tuvidiscuss siku ya leo. Kama kawaida, mwaka tumeuanza, mwaka tumeuona na mwaka unaendelea kuwa mkubwa zaidi kutokana tu na jinsi ambavyo tunaendelea kuishi nao toka pale ambapo tulipokea tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza 2024 mpaka hivi sasa ambavyo tarehe zinazidi kukimbia. Mwezi wa kwanza Januari inaendelea kuwa bomba zaidi, tarehe zinazidi kusonga zaidi. Hii inaitwa Story za Mtubee ambayo tulikwambia usiikose, lakini natumai kwamba hujaikosa. Kama kawa, tunakutana hapa kuhakikisha tunabonga mambo mengi sana, lakini tunapitia zile chati ambazo zinakuwa zina nyimbo ambazo zimefanya vema zaidi kutokana tu na ukubwa ambao wasanii wako nao hapa Mafinga. Nazungumzia 7 Fresh, lakini baadaye kidogo tutakuwa na mada ambayo tutaipitisha kwako wewe na utaweza kutupa maoni yako kwa kupiga simu kupitia 0759 28 28 28. Na guess what? Tenya tuko naye hapa, atakwenda kutujuza mada ambayo tuko nayo siku ya leo, lakini tuna lisali moja la kukalisha, lisali moja la nguvu kabisa la kuhakikisha tunakwenda sambamba kwenye story za Mtubee. Mimi naitwa Sifali, niko na Tenya Brown leo.
Oh yeah.
Ehe, weekend minyosho.
Weekend imeshaingia. Minyosho mikali. Mada yetu siku ya leo inaenda kwa jina la huu mwaka una malengo gani?
Kikubwa ni malengo.
Ya, muhimu, unajua mwaka unavyoanza kuna vitu unavipangilia. Kuna wengine wanaandika kabisa mwaka huu Januari nitafanya hivi, Februari hivi, mpaka unafika Disemba. Kuna vitu ambavyo mtu unakuwa unavipangilia vya kufanya. Kwa upande wako vipi?
Sasa kuna watu ambao ni wenzangu na mimi huwa tukipata fedha ndio tunaanza kupanga tufanyeje. Haijalishi kama ni mwanzo wa mwaka, mwisho au vipi. Lakini pale zinapopatikana ndo tunaanza, oh, au twende tukale bata nini?
Okay.
Au tufanyaje? Hapo ndo tunaanza sasa kudiscuss kwamba inakuwaje.
Kwanza huu mwaka umeanza na mwezi huu unakuwa dume, unakuwa kama miezi mitatu hivi, Januari inakuwa kama miezi mitatu.
Wajanja wanauita Januari.
Njaa, njaa na wali, njaa kali.
Njaa kali ya Januari ni hatari hiyo.
Mimi kwanza nimepigwa pigo kubwa ambalo nimekutana nalo kwenye huu mwaka. Kwanza nimekutana na mlundikano wa kodi za nyumba, ada za watoto.
Hapo sasa unazungumzia ugumu sasa ambao
Kwamba huu mwaka umeanza
mwaka umeukunjua kwa magumu.
of course, na mpaka sasa hivi bado nina madeni yapo, naendelea kujikongoja, lakini tutapambana nao kama kawa.
Lakini unatamba. Watoto wameenda shule lakini wote
Kama kawa. Mambo yanakwenda, maisha yanakwenda.
wakiwa na ada na madaftari na fedha ya usafiri bila kusahau vyakula.
Of course, of course.
Bwana.
Hivyo ndo vitu vya muhimu, si unaelewa tena katika maisha mtoto mpe elimu.
Mimi huu mwaka toka nimeukunja 2023 na kukunjua huu imekuwa ni mtiti sana kwa sababu naonekana kama ndo tajiri wa hapa mjini.
Wewe kivipi?
Si unajua mimi sikosekani maeneo.
Aha.
Sasa watu wapo nyumbani hawana fedha, maisha magumu, lakini mimi kila siku nipo.
Kila siku weekend.
Niko na wadau.
Kila siku weekend.
Tunasogeza. Sasa huu mwaka naonekana kama mimi ni tajiri yani. Ikionekana tu tajiri tajiri, wadau wanakubali jinsi ambavyo tunakuwa na ukubwa zaidi pale linapokuja swala la kusogeza wakati. Kukesha nyumbani, si unajua mimi kwangu ni ngumu hiyo.
Okay, lakini pia tumjulishe msikilizaji na mtazamaji wa Alama Online TV kwamba katika kipindi chetu cha Stories za Mtubee leo tutakuwa tuna vitu tofauti tofauti. Package imeshiba.
Vitu kadha wa kadha.
7 Fresh, tutakuwa na interview, kuna call hapa zitapigwa, vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Ehe.
Lakini pia wanaweza wakatupa maoni next Friday tukapanda nayo.
Twende na mada gani? Lakini pia watatuambia ngoma gani ipande kwenye 7 Fresh, kwa sababu tuna ngoma 7 hapa chati ya Mafinga ambazo zimekuwa na ukubwa tu kutokana tuna jinsi ambavyo wasanii wanafanya kazi zao, jinsi ambavyo wanaonekana kwenye stage mbalimbali za kufanya performance, jinsi ambavyo ngoma zao zinatendewa haki.
Na kitu ambacho mimi na kwenda kukiona, tunajitahidi tu kufanya muziki wa Mafinga, Mufindi hapa uweze kusikika sasa kwa uzuri zaidi, kwa sababu hatutaki kuchanganya na maeneo mengine ya wasanii ambao sisi tumeona tuwaweke kwenye chat yetu.
Okay.
Kila wiki tutakuwa tunaweka na tutakuwa tunaangalia, kwa sababu tunakutana nao Face to face, wengine tunawasikia, tunaona harakati zao.
Okay.
Kwa sisi tutakuwa tunaweka chati kulingana na mapambano ya msanii mmoja mmoja.
Yanavyoenda, sure.
Kama hii chati yetu ya leo tumezingatia sana hilo.
Okay.
Unajua sisi hii ni ya kwetu sisi. Mtu kama anaona kuna vitu fulani ya vipo, kuna namna yeye naye andaa ya kwake.
Kuna namna fulani. Yeah. Andaye ya kwake kama jinsi ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya.
Of course, kwa sababu huu mwaka inabidi uwe na mafanikio.
Huu mwaka ni wa mabadiliko. Yeah. Huu mwaka ni wa mabadiliko makubwa sana, mafanikio makubwa yanaonekana hasa pale ambapo wewe pia una nafasi ya kutujuza kwamba huu mwaka kwako imekuwaje tangu ambapo tuliukunjua 2024. Lakini kikubwa ambacho nataka nikujuze mtazamaji na msikilizaji wa Alama Online TV, siku ya leo tuna wasanii wakubwa sana ndani ya Stories za Mtubee. Tutapiga story na Dayoo kuhusiana na jinsi ambavyo ametoa ngoma yake huu mwaka, lakini pia jinsi ambavyo mwaka 2023 ulikuwa na changamoto kwa upande wake na jinsi alivyojipanga kwa mwaka huu hapa 2024. Tenya pia najua kuna story mob ambazo tuko nazo siku ya leo nje na wasanii.
Yeah, of course stories ziko nyingi, na labda kidogo tugusie mwaka 2023 ulikuwa una mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tumeviacha mwaka 2023, safari wewe uligraduate wewe.
Okay.
Na mimi of course niligraduate, lakini wewe uligoma, sijui shida ni nini kwenda kufanya graduate.
Kwa hiyo tukuite msomi, ngoja. Lengo la kusema hivyo tukuite msomi au tukuogope mtaani? Tukuogope mtaani au pale
Ukitaka kuogopa unaogopa wewe tu, kwa sababu wanao graduate, hata mwanangu mimi ana graduate chekechea. Graduate ziko everywhere.
Lakini umeipa ukubwa sana hiyo.
Yeah, of course, kwa sababu ni mwaka 2023 tuliweza kufunga hivyo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea vingi vizuri, vingi vibaya, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vizuri ni baada ya kuwa tumefikisha baadhi ya malengo.
Okay. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwa kikubwa sana kwa upande wako.
Na naamini hivyo kwa sababu unaambiwa fanya kile kitu ambacho unahisi baadaye kinaweza kikakupa unafuu wa maisha.
Kinaweza kikakupa ukubwa fulani ama uzito.
Na unajua mwaka unavyokuwa unaanza, tunakuwa tunaona baadhi ya vitu vikiwa vinabadilika badilika.
Okay.
Kwa hiyo tunavyozidi kwenda, kwa mfano kama kuna watu wanasemaga Januari ngumu sana, ila mimi kwa upande wangu leo mpaka leo tarehe 14 sijaona ule ugumu kama tunapataga miaka yote.
Mambo safi. Kama jinsi ambavyo wengi sana wamekuwa wakizungumzia na tumekuwa tukikutana navyo.
Wanaidisi sana Januari.
Okay. Na uhalisia ndo huo kwa ujumla.
Ila kwa sababu gani unajua inakuwaga ngumu? Kwa sababu ya mambo ambayo tunalimbikiza, kwa sababu hapo unakuta kuna kodi za nyumba, kuna hizo ada hizo, bado kuna wengine unakuta wana ujenzi, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ukilimbikiza vitu kama hivi hapo, ukivileta Januari hapa kwa pamoja, lazima iwe ngumu.
Lazima iwe ngumu. Kwa hiyo hii tuitaje?
Ipi sasa?
Hiyo Januari tuendelee kuita Januari au inafaa tu kuitwa Januari kwa jinsi ambavyo wewe unaona tangu tumeanza 2024?
Sisi tunasema hii ni Januari tu. Kwa sababu unajua kuna kipindi ilifika heshima ya buku ilikuwepo.
Ehe.
Tukawa tunaita 1000.
Okay.
Sasa sisi tuendelee tu kuita Januari kwa sababu hata iwe ngumu vipi sisi tutatoboa tu kwenda miezi mingine tutatoboa tu.
Maisha yako pale pale. Okay. Sasa hicho ndio kitu kikubwa ambacho Tenya Brown ameweza kukizungumza. Wewe pia una nafasi ya kutuachia maoni yako kupitia YouTube yetu ya Alama Online TV, lakini pia kutufuata kwenye mitandao mingine yote ya kijamii ambako tunapatikana kwa jina hilo hilo la Alama Online TV. Tulikuwa tukifungua na story 1 2 3 hapa kwenye kipindi chetu cha Stories za Mtubee. Huyu anaitwa Tenya Brown, mimi naitwa Sifa Lee. Baada ya break tutarudi kuzungumza na Dayoo kupitia Stories za Mtubee. That's right.
Naona unataka ukiwashe.
I G John Master Stino Tizi again. Bebe bebe nyingi sana ukiwa nazo, mindo homa jija bali zangu nazo, napasua anga tu toka ghetto hadi core rapper international, na mwaga wino sign autograph, nataka kuwa star zaidi ya Khaligraph. Woo! Life cycle popote nilipo,
Wambie tupo ghetto, tupo ghetto, vitu vinachoma, mapicha ya kuvimba, mixa mitelezo. Wambie Simba tumekuja kuwinda, wakituulizia wambie tupo ghetto, tupo ghetto, vitu vinachoma, mapicha ya kuvimba, mixa mitelezo. Wambie Simba tumekuja kuwinda, maninja tunawasha. Yeah, yani tunawasha, yeah.
Sichomi ndum, nachoma chuki zao, ubinadamu kazi, tunataka mafao. Tumetoka mitaa, baba zetu hawana title. Disco vumbi tunakesha mpaka majogoo. Piga nduru, piga nduru, mfuko ukiwa full. Be happy kama mfungwa aliyeachiwa huru. Na harufu ya karafuu na smell from far away. Chuki ni wivu tu, uongo jitenga no kweli. Pesa kwanza, yo mengine baadaye. Na mimi nataka kumiza ni yule yule mpendaye. Naweza kuwa mchafu pengine zaidi ya kichaa, ila na moyo safi mpaka gizani unang'aa. Hatufanyi sana yani kidogo, madem zao ndo.
Kama penzi safari mi kwako nshafika, Kigoma mwisho leli nimekwama kabisa. Sina tokaje, sina tokaje, sina tokaje, maana sonidilisha. Sina tokaje, sina tokaje, sina tokaje, maana sonidilisha. Moto oh, moto nauona ndani, kichwa miguu purukushani. Moto oh, moto nauona ndani, kichwa miguu purukushani. Asajishaue jibebebebe, yani jipindue unolegelege. Kriki kiki lege, kriki kiki ki ki ki, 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 kriki kiki.
Yeah, bana, zimelia ngoma kadhaa hapa za wasanii kutoka Mafinga ambazo mimi kama DJ nimeamua kuziliza hizo hapo nikishirikiana na DJ wa kipindi, bila kumsahau producer wa kipindi hichi hapa, ili kuhakikisha kwamba tunapimia ile mizuka kutoka ndani ya Mafinga. Najua kwamba Tenya una kitu cha kuzungumza juu ya baadhi ya kazi ambazo zimesikika hapa.
Yes, tumeanza na 7 Fresh. Lakini tumeanza na ngoma ya saba ambayo ni ya Painkiller.
Zilizolia ni zile ambazo zipo, ni moja kati ya kazi ambazo zipo kwenye 7 Fresh siku ya leo.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni moja kati ya vionjo ambavyo tulikuwa tukipata katika pumziko fupi ambalo tuko nalo siku ya leo kwenye stori za Mtubee. Yeah. Lakini kikubwa Tenya, Nataka tuanze kwanza kuzungumza na moja kati ya wasanii wakubwa kutoka Tanzania juu ya huu mwaka kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kwamba Dayoo amekuja na ngoma ambayo inaitwa Huu Mwaka.
Yeah, okay. Yeah. Ambayo ndo tumepata mada yetu siku ya leo.
Kupitia Dayoo. Lakini Dayoo tunayo kwenye line aweze kutujuza kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi kwa upande wake kuhusiana na ngoma yake mpaka akaweza kuiachia ambayo inaitwa Huu Mwaka. Dayoo kwenye line, tuambie kuhusiana na idea nzima ya ngoma yako ya Huu Mwaka kwa ujumla.
Kwanza kabisa idea ya huu mwaka ilikuwa tu tumetoka studio kurekod, then tukawa tunarudi kwenye studio yetu, tukawa tumeenda kufanya collab sehemu. So tunarudi kwenye studio yetu, nikawa nafuatilia fuatilia recording ambazo nakuwa na rekodi kwenye simu yangu kwa ajili ya kuhifadhi idea tofauti tofauti. So nikawa nasikiliza, nikakutana na hiyo idea ya huu mwaka. Nikasema mbona idea ni kali sana. So nikamwimbia producer wangu Mafili, nilipomwimbia akaniambia mbona ngoma hii kali sana, mbona twende kurekodi sasa hivi. Tulikuwa tunaenda kumaliza ngoma nyingine ambayo inabidi itoke, lakini tukaenda kurekodi ile tukapata hii ngoma itakuwa ni hit. So tuka arrange kila kitu nini, tukaitoa.
Okay, kitu kizuri na kikubwa pia kwa sababu alikuwa akipita kwenye moja ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya kama kumbukumbu kwenye simu yake na kuweza kufahamu idea nzima ya huu mwaka, mbona kama ni kali hivi, akaona ngoja tuichape ili tuende nayo moja kwa moja.
Yeah.
Lakini moja kati ya mistari ambayo iko mule kwenye hiyo nyimbo anasema huu mwaka ni lazima niitwe bosi.
Lazima atoboe.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya malengo ambayo yeye yuko nayo huu mwaka 2024 kwa ujumla.
Na unajua ukijinenea vitu ambavyo vizuri, mafanikio yanakuwa rahisi sana kuyapata kwa sababu anakuambia
Kwamba mdomo unauma.
mdomo lazima uumbe.
Bwana mimi nishajineneaga sana kwamba nikifikisha miaka fulani ni lazima niwe na ndinga, lakini mpaka leo baba.
Ushawahi kupata shida kubwa? Shida kubwa yani ushawahi kupata?
Kwa mfano sija kusoma hapo.
Wanakwambia mlima ukizidi sana mteremko uko jirani.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba tuendelee kukaza?
Kwamba kama ushawahi kupata shida kubwa, endelea tu kukaza.
Kuna namna.
Kuna namna.
Okay. Sawa, basi Dayoo ameweza kutufahamisha jinsi ambavyo idea ya huu mwaka ambao ndo ngoma yake, lakini pia ambayo ndo mada yetu siku ya leo, jinsi ambavyo aliipata na vitu kama hivyo hapo. Lakini hatujaishia hapo Dayoo, pia tunatamani kufahamu magumu ambayo kwa mwaka huu 2023 yamekuwa ni makubwa zaidi na utamani kabisa huu mwaka ambao tuko nao 2024 yaweze kujirudia. Dayoo,
Kwanza kabisa kudharaulika, watu kukuona si kitu. Sometimes hizo zinakuwepo hata kama unakuwa mtu una jina una kila kitu, lakini kuna namna tu watu wanakuchukulia wewe si kitu, lakini unasema fresh, nitazidi kupambana ili siku moja na mimi nibadilishe jina, si unajua? Na vitu kama hivyo. Lakini pia shida, matatizo yanakuwa mengi, tumepitia vitu vingi sana mwaka uliopita, yani hatutamani tena virudi. Unajua mtu yote ukimwambia bana ulipitia mangapi mwaka uliopita, nakwambia mimi nilipitia vitu vingi na sitamani hata kitu kimoja kirudi. Kwa hiyo ngoja nipambane ili vitu vyangu vikae sawa.
hicho pia ni moja kati ya kitu ambacho kimenikumba sana kwa mwaka uliopita, kama jinsi ambavyo Dayoo amezungumza. Mimi pia nimekutana nacho sana hicho, kudharaulika na pengine kuona kwamba inatakiwa tukaze sana ili angalau tufike sehemu ambayo hata tukiwepo mtu anaweza akaona kuna kitu kikubwa sana ambacho tuko nacho. Wewe pia kwa upande wako ni kitu gani ambacho tena umepitia kwa mwaka huu ambao umepita utamani kabisa 2024 hichi kirudi? Yaani utamani kabisa.
Mimi bwana, vitu vingi unajua mimi mwaka jana nilikuwa shule. Ndani ya miaka mitatu ya nyuma yote nilikuwa shule. Kwa hiyo nilikuwa nasoma na tafuta pesa ambazo za kujikimu, za kufanya nini. Kwa hiyo mwaka ulikuwa ni mgumu sana kwangu.
Okay.
Yaani nimeweza kupitia vitu vingi, lakini kwa sababu nilikuwa nina malengo ya kuweza kufika ile sehemu, niliweza kufanikisha na vitu vyote ambavyo nilikuwa nimepanga vilikwenda sawa.
Sasa ni kitu gani ambacho pengine mwaka 2024 yani kisitamani kabisa baada ya hivyo ambavyo vilienda sana? Najua kuna vile ambavyo havikwenda kabisa, autamani kabisa 2024 tuweze kuwa navyo tena.
Kitu ambacho sitamani kiwepo katika huu mwaka, stress.
Okay.
Sitaki kabisa stress.
Kwenye hilo sasa kuna jamaa fulani hivi ni rafiki yangu anakwambia hivi, kwa mwaka huu 2024 toa stress weka vibe.
Yeah, of course vibe lazima liendelee kwa sababu unajua katika vitu ambavyo sisi vijana vinaturudisha nyuma ni stress.
Ni stress. Okay.
Stress ziko za aina nyingi. Kuna kukosa pesa ukapata stress. Kuna wengine wananyanyasika na mapenzi, stress.
Sure.
Kuna mwingine anaweza tu yani masuala ya kisaikolojia akakutia stress.
Kama mwaka jana, msimu wa mwaka jana kuna artist mmoja hivi wa kuigiza ambaye sisi tushawahi kufanya naye kazi na tulikuwa tuna kipolo naye. Stress tu za maisha amejitundika. Umeona?
Da.
Kwa hiyo yani kitu ambacho mimi nafikiri kikubwa sana katika huu mwaka sitakiwi kuwa nacho, sitakiwi kukipa kipaumbele ni stress.
Kwa hiyo hii inaweza kuwa ina msaada hii.
Yo.
Hii hapa.
Inawezekana. Inawezekana masuala
Ukiwa na stress hii ni muhimu sana.
muhimu muhimu muhimu, masuala ya kupata mi of course hiyo hapana.
Sasa mbona umeikataa leo hii? Hii hapana. Okay.
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Hii hapana. Ila baada ya kutoka hapa studio hii ni lazima tukutane nayo.
Hivi kuna mtoko baada hapa?
Ni wewe sasa boss. Usimesema tusiwe na stress.
Wewe ndo ulikuwa unaitwa boss.
Lakini kwa leo hii inakupa wewe.
Unanipa nini?
Hii ya leo hii ubosi huu unakupa wewe leo.
Hamna shida.
Sio kesi bana, mwaka umekuwa na changamoto nyingi sana ambao tumeukunja 2023, lakini mwaka 2024 pia huenda tumeupokea kwa changamoto nyingi ambazo pengine hatutamani ziweze kutukumba tena kwa toka pale ambapo tumeuanza mwaka mpaka jinsi ambavyo tunaendelea kukabiliana nao. Lakini kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunasimama na malengo ambayo tuko nayo, tunasimama na vitu ambavyo tunaviamini ili viwe msaada na nguzo ama njia ya kuweza kutusogeza pale ambapo tunahitaji kufika. Lakini siku ya leo bana, hatujaishia hapo kuzungumza na Dayo tu kuhusiana na huu mwaka. Kikubwa ambacho anatakiwa kujua msikilizaji na mtazamaji wa Alama Online TV siku ya leo, tumeungana na ndugu yetu kabisa ambaye ni maarufu kwa jina la Villa, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi huko Mufindi. Tenya ameweza kuzungumza naye vitu kadha wa kadha kuhusiana na mwaka huu hapa. Villa huyo hapa.
Kwanza hongera kwa siku yako kuzaliwa.
Shukrani sana. Mimi kwa majina naitwa Dickson Nathaniel Lutevele, maarufu kwa jina la Villa, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi.
Okay. Na leo tumebahatika kuzungumza na wewe katika kipindi chetu, tunazungumzia huu mwaka una malengo gani?
Malengo ni mengi. Yako malengo ya kifamilia, yako malengo ya kikazi, lakini pia yako malengo ya kisiasa. Kwa maana ya kwamba kwa nafasi yangu kama katibu wa siasa na uenezi, kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi ya kueneza vizuri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu pia mimi ndiye mwalimu wa mafunzo kwa mujibu wa utaratibu au miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi kubwa tulio nayo ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha vizuri wanasiasa wenzetu waliomo, lakini na wanaoingia. Kumbuke kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na wa serikali za mitaa. Hivyo kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba viongozi wanaochaguliwa tunapenda wote wawe wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ili hilo liweze kufanikiwa ni lazima kutoa mafunzo kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hivyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawafikia wenzetu mpaka ngazi ya shina.
Naam, huyo ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi, na malengo yake katika huu mwaka ni kama ulivyomsikia.
Alright, basi huyo ndugu yetu Dickson Lutevele maarufu kama Villa ameweza kutujuza jinsi ambavyo ameupangilia mwaka 2024 na kikubwa ni kufanya kazi.
Alafu kitu ambacho tulibahatika kukipata kutoka kwake, unajua kulikuwa kuna bata fulani hivi. Ilikuwa siku yake ya kuzaliwa.
Nilikuwa nakuja huko.
Ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tukapiga naye story mbili tatu ndo tukachomekea tupate maoni yake kuhusiana na huu mwaka. Ikawa ni fresh.
Ndio maana umesema kwamba huu mwaka umekuwa ni mkubwa zaidi na una uzuri kwa upande wako.
Yeah, of course kwa sababu naona ule mlima ambao ulikuwa mkubwa sana, mteremko umeshaanza kuwa jirani.
Ehe. Kwa hiyo zile picha picha nini ndio kilikuwa kitu kikubwa sana kwa siku ile mpaka ukaja kutuonyesha tuone jinsi ambavyo mlikuwa mna sherehe kubwa sana huu mwaka.
Lazima ujipe mwenyewe furaha ile ambayo itakufanya wewe uendelee kusonga mbele, kwa sababu ili kuweza kupitisha hii miezi lazima vitu kama hivyo vifanyike.
Okay.
Tunahitaji weekend iwe kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu.
Motisha, tupate motisha. Sasa watu wengi sana wanajiuliza ndugu yetu Dickson Lutevele kwa nini amezungumza. Kama jinsi ambavyo Tenya Brown ameweza kuzungumza bwana, wiki hii hapa tulibahatika kupata mwaliko kutoka kwa ndugu yetu Dickson Lutevele maarufu kama Villa, Kwa sababu tu alikuwa na ukubwa zaidi siku yake ya kuzaliwa, siku ya Mapinduzi.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na ukubwa zaidi ambao Tenya Brown aliweza kuzungumza naye baada ya kuwa amefika pale kwenye tukio zima la siku yake ya kuzaliwa. Ndugu yetu Dickson Lutevele, tumtakie kila la heri, lakini pia tumtakie mwendelezo mwema wa ufanyaji kazi kama jinsi ambavyo ameweza kueleza yeye akiwa kama mwanasiasa, lakini pia mwanafamilia ambaye ana familia pia ambayo inahitaji matunzo mengi sana na vitu kadha wa kadha kutoka kwake. Hii ni stori za Mtubee siku ya leo. Niko mimi Sifali na Tenya Brown, tunahakikisha kwamba gurudumu linasonga vyema kabisa kwa takriban saa moja madakika 60 ambazo tuko nazo. Guess what? Kinachofuata hivi sasa ni zile 7 fresh ambazo ni ngoma 7 kubwa za wasanii kutoka Mafinga ambao wanaendelea kufanya vyema, na sisi tukaona isiwe kesi, twende nao ili tuweze kuona ukubwa ambao wako nao. Lakini wewe pia unayo nafasi ya kutuachia maoni kupitia mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV, lakini pia baadaye baadaye tutakupa nafasi ya kutupigia simu kupitia 0759 28 28 28 ili tuende sambamba kwenye playlist hii hapa ya 7 Fresh. Ipi ipande, ipi ishuke. Kama kuna swali lolote kuhusiana na hii 7 Fresh utatujuza pia, lakini kikubwa zaidi hakikisha kwamba unaenda sambamba na sisi kupitia YouTube, hakikisha umesubscribe, twende sambamba kabisa. Yo, sasa kwenye 7 Fresh siku ya leo tunazicount ngoma 7 kubwa, ngoma 7 kali ambazo zimeingia kwenye chati ya stori za Mtubee siku ya leo kutoka ndani ya Mafinga. Lakini nambari ya 7 siku ya leo kwenye 7 Fresh imekamatwa na msanii Pain Killer TZ kutoka Mafingani ambaye amepitia vitu vingi kadha wa kadha, lakini ameweza kutudondoshia ngoma hili hapa ambalo linafahamika kama Picha. So karibu sana uisikilize ngoma nambari ya 7 ambayo inafahamika kama Picha kutoka kwa Pain Killer.
Yeah, bana, hiyo hapo ndo ngoma nambari 7 kwenye 7 Fresh siku leo ambayo imeshikiliwa na jamaa anaitwa Pain Killer TZ kutoka Mafinga na ngoma inaitwa Picha Tenya. Nambari 7 hiyo hapo kwenye 7 Fresh ya kwake Pain Killer.
Ngoma kali sana, unajua Painkiller hajaikosea, ana vitu fulani hivi, ana miondoko kwa sababu ya style yake inakuwa njema, afu katengeneza mdundo mkali sana.
Piano fulani hivi.
Afu Painkiller mtu wa kupambania sana muziki wake.
Yeah.
Na ndio maana hata sisi tumeweza kumweka kwenye chati yetu hii, lakini ameshika nafasi ya 7. Ni mtu ambaye ana nia kweli, ukiona ana nia kweli ya kufikisha.
Ya kufikisha malengo ambayo yuko nayo kwenye mziki.
Yeah.
Sasa ukimzungumzia Painkiller, unajua ni siku kadhaa hivi ama mwezi umepita tangu pale ambapo Painkiller alikuwa akielekea Dar es Salaam tangu alipokuwa akiumwa.
Yeah.
Alikuwa na ugonjwa na alikuwa Dar, ndio maana alikuwa hajasikika kwa kipindi fulani hivi cha muda bila kutoa ngoma, bila kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na sanaa, na sababu kubwa ambayo ilikuwa ikielezwa ni kwamba jamaa anaumwa mpaka pale ambapo atarecover, japokuwa wasanii mbalimbali wa Mafinga walikuwa wakichangisha, wakifanya namna fulani za kuweza kumsaidia ili aweze kurudi kwenye hali yake. Sasa natumai kwamba sasa hivi jamaa atakuwa ameanza kurecover, ndio maana ametuweza kutuchapa na picha, kwa sababu sio rahisi mtu akiwa bado hajarecover kuweza kufanya ngoma.
Yeah, of course. Na ngoma ni kali. Yeah, ina deserve kuwepo kwenye chati yetu, na tunatumaini namna ambavyo tunakwenda tutazidi kuipa support, na tunaombea pia na media nyingine wadau waweze kumpa support.
Wadau wengine waendelee kusupport muziki wa nyumbani ili tuweze kusogea.
Kwa sababu ni ndo maisha yetu haya. Lazima tuwe tuna watu ambao wanatuburudisha, kuna watu ambao wanatuongezea vibe.
Yeah.
Lakini namba 6 siku ya leo
Namba 6 leo bana ni hatari. Niwaambie tu msikilizaji kwamba get ready for this, nambari 6 inakwenda kulia hapa kwenye 7 Fresh siku ya leo kupitia stories za Mtubee. Alafu story mob kuhusiana na ngoma tutakuja naye.
Kama penzi safari mi kwako nshafika, Kigoma mwisho leli mmekwama kabisa. Sina tokaje, sina tokaje, sina tokaje, maana sonidilisha. Sina tokaje, sina tokaje, sina tokaje, maana sonidilisha. Moto, oh, moto, nauona ndani, kichwa, miguu, purukushani. Moto, oh, moto, nauona ndani, kichwa, miguu, purukushani. Asajishaue, jibebebebe, yani jipindue, unolegelege. Kriki kiki, ki ki ki, kriki kiki, ki ki ki. Ninapendwa, nadekezwa, ninapendwa, raha kujidai. Ninapendwa, nadekezwaga, ninapendwa, raha kujidai. Wanangu wa Sinza mpaka Magomeni, isoshoka yani vita vita mpaka sebuleni, tamtamu yasa nioneshe unachezaje,
Yeah, nambari ya 6 siku ya leo kwenye 7 Fresh imekamatwa na mwanadada ambaye anafanya vizuri Mafinga, lakini pia anafanya vizuri nje ya Mafinga Tanzania, kutokana tu na jinsi ambavyo amekuwa akizingatia vitu vikubwa sana kwenye mziki wake. Huyu ni nani? Huyu anaitwa Sabrina Golden ambaye ameshika nambari ya 6 kupitia ngoma yake ambayo inafahamika kama Napendwa. Mule ndani nimesikia mstari ambao unasema moto moto.
Moto unamuunguza nani sasa?
Umunguzi ila anauona ndani. Sasa nikawa najiuliza huu moto ambao anauona ndani ni moto gani? Na inakuwaje tena mpaka mtu anauona moto ndani?
Sabrina ni Ni mwandishi mzuri pia. Kwa hiyo
Kwenye swala zima la kuona moto ndani hili vipi?
sasa itabidi tu next week tumbambe, tuzungumze naye atuambie moto gani ambao yeye alikuwa anauona ndani.
Tuzungumze naye. Wewe ni kitu gani ambacho umeshawahi kukiona ndani?
Ndani vitu vingi tu. Mzee vipi, mbona kama unataka kuanza kuchimba?
Moto ndani hujawahi kuona?
Moto lazima uonekane tu.
Ukiwa unapenda.
Kama anaosema Sabrina, unaweza kukuta moto afu ukaona baridi pia.
Lakini pia Sabrina Golden ni mtu ambaye alianza sanaa yake hapa hapa Mafinga chini ya mikono ya watu kadha wa kadha ambao wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana sanaa ya Mafinga. Wamekuwa wakishika mkono wasanii wengi sana ndani ya Mafinga ili kuhakikisha wanasogea. Nakumbuka ngoma yake ya kwanza kabisa kuiona YouTube inaitwa Only One, lakini pia kuna ngoma inaitwa Yale ambayo ina video pia. Video ambayo imefanywa kwenye mikono ya director, simtaji atazungumza, lakini pia alikuwa na ukubwa kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipambania sanaa yake, japokuwa Sabrina ni mmoja kati ya watu ambao hawaonekani sana kwenye performance ama shows mbalimbali.
Nafikiri issue kubwa hapo tuwazungumzie waandaaji wa show. Kwa sababu kama wanaandaa show au mjumuishi au yeye pia aandae show zake, ataendelea tu kuwa kimya. Lakini kitu ambacho sisi kama wadau tunamuomba mwaka huu, kwa sababu huu mwaka uwe tunamuomba aweze kuwa naye anafanya mambo mengi tunayaona, kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao mwaka jana wameonekana sana.
Huu mwaka kama jinsi ambavyo tunazungumza anafanya jambo, okay, wanafanya shows, wanaandaa, yeah. Lakini nimekuwa nikiona vipeperushi vingi sana vikimtaja kuwa atakuwepo kwenye show, afiki. Nyingine ambazo anakuwepo hafanyi performance. Kubwa zaidi ni jinsi ambavyo ngoma zake zinakuwa zinaenda, ila bado haonekani kwenye show. Ndio changamoto ambayo pengine wasanii wengi sana wanashindwa kuzingatia ukubwa ambao show zinaweza zikawasogeza.
Hivi unajua kuna uhuni mwingine ambao unaweza ukatumika, mtu anaweza tu akaandaa kipeperushi.
Akasema tena atakuwepo. Yeah, sure.
Wewe show ngapi ambazo umeshaandaliwa vipeperushi afu hujatokea?
Mi naweko kwenye mashow huko. Hapo hata mimi mwenyewe sielewi.
Kwa hiyo ile inawezekana so shida yake, ni shida pia ya waandaaji.
Ya waandaaji, sure. Basi sawa, nambari ya 6 imekamatwa na Sabrina Golden, mwanadada huyo hapo kupitia ngoma yake ya Napendwa. Na ngoma hii hapa mpaka hivi sasa kwenye mtandao wa YouTube ina jumla ya wafuasi ama watu ambao wameitazama zaidi ya 1000, yani 1K Waswahili wanasema hivyo, huku namba zikiendelea kukua zaidi, huku matukio yakiendelea kukua kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunaona tarehe 20 BASATA wana jambo lao na Sabrina Golden ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kwenye tukio hilo hapo. Sasa nambari inayofuata ni nani huyo ambaye ameshikilia? Anaitwa Danto Music kutokea Mafinga. Ngoma inaitwa Hello. Turn up.
Chana na mapalo wakikuwa ni follow, nitakufollow mimi, yeah. Hawajui jinsi gani uko moyoni, na wakikupiga majungu wambie wewe ndo chaguo la mimi, yeah. You make me smile all the time. Show me your dance one time. Nataka kucheza na wewe. Show me your dance one time. One time. Show me your dance one time. Nataka kucheza na wewe. Show me your dance one time. Nataka kuruka na wewe. Kwako sijiwezi. I'm so crazy. Kwako sijiwezi. I'm so crazy. Kwako sijiwezi. I'm so crazy. Kwako sijiwezi. I'm so crazy.
Kwako sijiwezi. I'm so crazy.
I'm so crazy. Kwako sijiwezi.
Yeah. Yeah. I'm so crazy.
I'm so crazy.
Yeah.
Kwako sijiwezi.
Waza waza.
I'm so crazy. E bana, nambari ya 5 imeshikwa na Danto Music kutokea Mafinga, Tanzania.
Mmoja kati ya watu ambao wanamiliki studio ambayo inafahamika kama Home Talent Music, na wamekuwa ni watu ambao wakishika mkono wasanii wenzao, japokuwa na wao pia wanatafuta njia ya kuweza kusogea kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ngoma inaitwa Hello imeshika nafasi ya 5 siku ya leo kwenye 7 Fresh za Stories za Mtubee kupitia Alama Online TV. Danto Music ni mmoja kati ya watu ambao ukiwataja basi utakuwa unazungumzia watu ambao wana talent kubwa sana kimafinga, watu ambao wamekuwa na show kadha wa kadha Mafinga, watu ambao wamekuwa na ukubwa zaidi kwenye mziki wa Mafinga.
Hata hii ngoma Elo wakati siku inafanywa uzinduzi aliandaa performance nzuri sana.
Ali Bendi
Alikuwa na bendi moja nzuri, walifanya kitu ambacho kwani unaona huyu mwanamuziki yuko serious, anapambania muziki wake.
yuko serious na kitu anachokifanya. Yeah, sure. Yeah. Na Danto Music pia hajaishia kwenye mziki peke yake, tunafahamu kwamba ana biashara ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia ana ujasiriamali tuseme, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao yeye pia anamiliki bwawa la samaki Mbala Maziwa.
Mvuvi.
Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiandaa festival mbalimbali. Tunafahamu kwamba Danto Music Festival ilikuwa ikifanyika kila mwaka, lakini mwaka huu hapa alisema kuna vitu fulani vilikuwa vijakaa sawa, japokuwa kwa mwaka huu 2024 ni moja kati ya malengo ambayo yuko nayo.
Hapo inabidi Danto atuambie ukweli au imekufa.
Sponsor baba, sponsor baba zinatoa.
We, kuna hivi kuna mwanamuziki ambaye ana sponsor wengi kumzidi Danto?
Kwa nini sasa vitu haviendi? Japokuwa yeye alitujuza kwamba, nakumbuka mara ya mwisho wakati nazungumza naye alisema kwamba sababu kubwa ni masponsa, lakini pia kuna mambo fulani fulani yalikuwa hayajakaa sawa kutokana na ukubwa ambao alikuwa anataka kuweka kwenye studio yake.
Bila Okay, sure.
Yeah.
Lakini kama ni hivyo basi kitu ambacho kimereplace lile tamasha bado tuko mule mule, kwa sababu lile tamasha lilikuwa linaibua vipaji vipya, linawatambulisha watu, linaonesha watu ni namna gani wako na level nzuri ya performance.
Sure. Yeah.
Lakini akija kwenye upande wa studio alivyoamua sasa kuipambania studio, nayo anaachia ngoma za wasanii kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaona bado yuko mule mule kwenye mapambano.
Ukubwa unakuwa ni mkubwa. Yeah. Sasa kuna vitu ambavyo nimevisikia, ngoja kwa za chini chini.
Ehe.
Ile ni ya kwake kweli ile? Ile nani?
Yes, studio. Nini unazungumzia?
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Nini hiyo? Mbona
Nasikia kuna namna fulani pale.
zima mic basi uniambie.
Nasikia kuna namna pale kwenye ile.
Basi tumuite mwenyewe au tumpigie simu sasa hivi.
Yule nadhani tumtafutie muda tuje kuzungumza naye uhalisia wa hicho kitu. Maana kumekuwa na maneno mengi mengi mtaani kwamba jamaa kuna namna fulani, kuna hivi na hivi na vitu kadha wa kadha. Lakini ukimzungumzia Danto Music ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wanaandaa matamasha, wanajipambania sana kwenye tasnia, japokuwa kupitia Hello tangu alivyo launch sijamsikia Danto akifanya show mbali na ile ambayo alifanya Dodoma. Alikuwa na Jay Melody nadhani, kama sio Jay Melody ni Matonya Dodoma. Nadhani hiyo ndio ilikuwa show ya mwisho kabisa kumuona Danto akiperform nje na ile pia ya ugawaji wa tuzo za mkoa wa Iringa kwa ujumla. Sasa guess what, nafasi ambayo inafuata kwenye 7 Fresh siku ya leo ni ya nafasi ya 4 au vipi bana eh? Ambapo nafasi ya 4 aliyoikamata ni nani? Ni vipi? Tulia hapo.
Kitu ambacho sijakijua mpaka hivi sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanywa hasa kwenye swala zima la mapenzi mpaka kikaweza kumuua mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. ID Sugar ameweza kuzungumza humo ndani kwamba atamuoa. Atamuoa kivipi? Ni gani? Sijajua kwenye hilo hapo. Nadhani Tenya unaweza kusaidia kwenye hili.
Oh, je, mapenzi yanaua.
Hii hapa. Ehe.
Mapenzi yanaua. Kwa hiyo anaogopa, anaona kabisa huyu mtu ataenda kumdedisha.
Sasa kama yatakuua iweje wewe unaendelea kukomaa nayo babu?
Sasa kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa. Kama hivyo bwana ID Sukari ameweza kuwa analalamika hapo yatamuua.
Moja kati ya vitu ambavyo ID Sugar huwa ananifurahisha ni jinsi ambavyo amekuwa akijiita. Anajiita yeye ni sukari ya warembo.
Lakini uongo.
Sijajua sasa wewe
Wewe ID Sugar yeye kumkuta ana tagi lake ile.
warembo.
Warembo wa kutosha nini?
Ndio sukari yake wanaposema ndio wale sasa ndio sukari yake au wale ni tagi tu wa kumsupport.
Ndio sukari zenyewe zile. Sukari zile.
Kwa hiyo huyu ni sukari ya warembo.
Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anavyojiita sukari ya warembo, atakuwa sukari kweli ya warembo.
Basi sawa, ukimzungumzia ID Sugar ni mmoja kati ya wasanii ambao wameanza mziki siku za hivi karibuni, miaka kadhaa tu ambayo imepita hapa Mafinga, lakini ni wasanii ambao wamekuwa na ukubwa kuliko hata wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye game kitambo.
Yeah.
Yeah, kutokana tu na nidhamu ambayo amekuwa nayo, amekuwa akitambua kitu ambacho anakifanya, amekuwa akiwa na malengo kwenye mziki wake kwa ujumla tangu pale ambapo alijua kwamba mziki ni fursa na ni lazima tufike mahali ambako tunatarajia kufika.
Na kitu ambacho nafikiri kinaonekana kwa ID Sugar ni yale mapambano.
Okay.
Anapambana sana jamaa.
Yeah.
Yeah.
Hii nyimbo inaitwa Utaniua ambayo imekamata namba siku ya leo kwenye 7 Fresh, na nyimbo hii hapa inapatikana kwenye EP ya ID Sugar ambayo inaitwa Follow, na mara ya kwanza kabisa aliitambulisha kwenye moja kati ya viwanja vikubwa sana hapa Mafinga mjini, akaweza kuilaunch ile ngoma na baadaye akaweza kuiweka kwenye audio mark yake. Lakini hivi sasa ni takriban siku kadhaa zimepita tangu ambapo ID Sugar alipandisha ngoma hizi hapa zote ambazo zipo kwenye EP kupitia mtandao wake wa YouTube. Guess what?
Hivi EP anauza shilingi ngapi? EP yake anauza shilingi ngapi?
Sijajua kwamba amefikia huko, lakini nimeiona kwenye platforms zote.
Au ni free yani?
Free.
Okay.
Kikubwa ni kusupport. Kikubwa ambacho ID Sugar huwa analia nacho ni kusupport ili aweze kufika mahali ambapo anatarajia.
Kuna mwanamuziki naye alifanya sijui EP, sijui album.
Yeah. Yule.
Hatujaiona kokote yani.
Yule. Mbona ni kama ilikuwa na ukubwa sana hiyo.
Lakini hatuioni.
Hii sasa hii tutakuwa tunatafuta vita hii.
Au alipoteza flash. Alipoteza external.
Hapana. Kuna moja kati ya wadau ambao tulikuwa nao juzi, nadhani unakumbuka kitu alichokisema. Kwa hiyo kwenye hili mkuu, hili hapana. Kwa hiyo ndio hivyo, nambari hiyo hapo ya ngapi? Ya 4. Yeah, ya 4 imekamatwa na ID Sugar, lakini nambari ya 3 imeshikwa na mwanadada mashuhuri kabisa ambaye anapambania sanaa yake kutoka Mafinga. Ni nani? Ni vipi? Tulia hapo hapo kwenye 7 Fresh siku ya leo.
It's magic. It's magic. Princess Maya we. Princess Maya we. Hakikisha inapita, tunasubiri sisi wasafiri, chombo nda inafuta. Vipi bwana suka, hizo woni woni zako sasa.
Moja kati ya kitu ambacho inatakiwa uhakikishe ni kuhakikisha inapita.
Ni nini hiyo? Sisi kama wasafiri tunatakiwa tuhakikishe inapita.
Eh?
Sijui kama umeisikia hiyo.
Nini?
Hizo woni woni zako sasa mwisho tutasusa.
Anaitwa Princess Maya, ngoma inaitwa Wese, ndo ngoma ambayo imekamata nambari ya 3 siku ya leo. Au vipi? Kwenye 7 Fresh siku ya leo tumekuwa na ukubwa zaidi kutokana na Wese ambayo tumelipata kutoka kwa Princess Maya, na nikujuze tu kwamba ngoma hii hapa ilianza mara ya kwanza kutoka na challenge kabla haijaachiwa rasmi, zilianza challenge za TikTok pale.
Oya, ngoma ilikuwa ni kubwa.
Bana.
Ilikuwa ni kubwa sana.
Maya bana, hichi kipindi ambacho anakaribia kulitoa Wese ilikuwa ni mtiti sana.
Mm.
Asubuhi tu unakutana na ujumbe za asubuhi, tafadhali nisaidie kufanya challenge.
Mm.
Challenge yenyewe ilikuwa pale haleluya haleluya pale tu.
Hivi ulishawahi kufanya? Eh? Iko wapi?
Ipo anayo, mbona aliiposti?
Eh.
Japokuwa sikuifanya kwa ukubwa ambao alikuwa nao, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa ananitafuta na mimi nilikuwa nipo kwenye nyakati ngumu sana, ila naomba challenge, naomba challenge. Watu wengi sana wakafanya challenge, baadaye ikaja kutoka audio ikawa na ukubwa zaidi pale YouTube, na ninavyozungumza hivi ni wiki mbili zimepita, Wese imetoka video official kabisa pale YouTube kwa Princess Maya ameiachia.
Mm.
Lakini tumeiona Wese pia ikifanya performance kwenye majukwaa mbalimbali ambayo Princess Maya ameweza kuhusika. Nazungumzia stage za ndani ya Mafinga, lakini pia nje ya Mafinga, ingawa sasa za chini ya kapeti. Sikia ndugu yangu ana matukio huyo ya kupushi muziki hizi birthday hizi.
Maya anaweza kawa anazaliwa kwa mwaka mara ngapi? Mbona kama unataka kumsagia kongoni?
Hapana, nilikuwa natoa maoni na jinsi ambavyo nilikuwa nikisikia, lakini
Hamna, unajua kitu ambacho mi nakiona ni vile namna ambavyo yeye anapambana kusogeza muziki, kwa sababu anaweza akafanya tukio hapa la nani
ili kusogeza muziki. Yeah, sure. La
la birthday, afu akaja akafanya tukio jingine la kuachia kama ngoma nini vitu kama hizo hapo.
Yeah, sure.
Sisi tukawa tunaona kama ni tukio lile lile, afu kama limetokea juzi tu, kumbe ni miezi inasonga.
Sure.
Ila ni mwanadada ambaye anapambana sana.
Anapambana sana. Yeah.
Hata ukimkuta kwenye show anaamsha
Huu ni mmoja kati ya ugomvi ambao tumeshawahi kuwa nao mimi na wewe hadi usiku wa manane kuhusu huyu mtu kuamsha kwenye show.
kwamba anaamsha. Sasa unafikiri kwa nini amedeserve kuweka kwenye 7 Fresh?
Yeah. Ni moja kati ya ukubwa ambao yuko nao kwenye performance, kwenye ngoma ambavyo anazifanya na namna anavyojibrand kwa ujumla.
Yeah.
Bila tukio umuone wewe.
Unamuonaje kizembe?
Tukimaliza kabisa hapo Tenya, hii ngoma inaitwa Wese. Lakini haleluya ni maneno ambayo yamesikika zaidi kwenye ile ngoma. Najua mtu ni rahisi kufahamu kama inaitwa haleluya, kumbe inaitwa Wese.
Hivi kwa haraka haraka hapa mtu ukimuuliza wewe maana yake nini?
Wese kwa Mwamposa. Wese si mafuta babu. Ndio maana kumbe pale alisema kwamba hakikisha inapita. Kumbe alikuwa anazungumzia kwamba ukiweka mafuta kwenye gari unaisafiri.
Paka wese.
Au mbona
Ni kama kwenye vyuma ile unapaka glisi. Ni wese
japokuwa wewe najua ulichokifikiria, lakini sio tatizo. Ngoma inayofuata ni ya nani, ni vipi? Tulia hapo hapo tuende nayo sawa kwenye 7 Fresh siku ya leo.
Mapenzi sina tatizo na wewe, ila nimeshindwa, nimeshindwa. Huu moyo unamrudishia mwenyewe, alonipa mimba mimi ni mjinga, nilipenda kupitiliza, zile ahadi kwisha, eti tutajenga maisha, utanivesha utanilisha, yako wapi yale ya kunibebisha? Ulinidanganya ukafanya nitangaze nimejipata, kumbe na maana umefanya una roho inatapatapa, mapenzi yanauma.
Sasa hapo kwenye Mapenzi kuuma ili nikuachie wewe
Kwa sababu gani?
ulizungumze.
Eh?
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mapenzi yamekuwa yanakuuma sana, japokuwa hujaniambia, lakini kwa macho ya kibinadamu.
Mapenzi yananinyanyasa. Wewe unyanyasiki na mapenzi.
Gogondi ile yenyewe umeshuhudia leo.
Eh?
Umeshuhudia leo kwamba sinyanyasiki na hayo.
Kwamba mapenzi yanamnyanyasa kila mtu. Inawezekana watu unawaona tu wanapita, wanaenjoy, wanafurahi na wewe, lakini huwezi jua yanawauma kiasi gani.
Kwamba yanawauma sana na hawasemi.
Hawasemi. Kwamba sio kila mtu ambaye anaumia na mapenzi ya lazima aoneshe. Kuna wengine wanaumia ndani kwa ndani tu.
Wanakaza.
Lazima ukaze. Sasa wewe utakia kila kitu public.
Kuna mwana fulani hivi yeye huwa nikikaa naye utasikia yule yule tayari babu, kumbe anaendelea kula vijembe kule. Kula nyundo, kula nyundo, lakini anakwambia tayari. Kumbe anamuuma yani na anakunja.
Ya, lazima mume.
Sio kesi. Huyo anaitwa Raynah, ngoma inaitwa Yanauma. Ni ngoma ambayo ina miezi miwili tangu pale ambapo aliiachia rasmi kupitia YouTube yake, lakini ngoma hii hapa imekuwa na ukubwa zaidi kwenye video ambayo aliifanya. Na moja kati ya vitu ambavyo nimewahi kumuuliza Raynah, ilikuwaje akatuwekea sini ya watu wakiwa hospitali wametundikiwa madrip, alafu kumbe yanayouma ni mapenzi, ila yupo hospitalini
Kwamba mtu kateseka na mapenzi mpaka kalazwa.
ametundikiwa drip. Sasa mimi nikawa nawaza kama mtu mapenzi yanauma, kwani akitulia hata newsroom kule kwenye mapumziko pale.
Sasa si atamuua hapo. Ina maana wewe kazidiwa mpaka majirani wamekuja wamemkuta mtu kazidiwa wakampeleka hospitali. Na ukifika hospitali kama mtu uko hoi sana, cha kwanza nesi mtundikie drip.
Okay. Mapenzi hayo.
Lazima. Lakini Raynah ni mtu, si yani ni mzungumziaje, kwa sababu ni mwanadada ambaye anapambana sana.
Sure.
Anapambana sana. Yaani ni miongoni mwa watu ambao mwaka jana 2023 wameweza kusikika na kuonekana kwenye majukwaa mengi sana.
Yeah. Naweza nikasema kwamba Raynah ni mtu ambaye ana deserve kukamata namba 2 ya 7 Fresh siku ya leo kwa sababu ya ukubwa ambao yuko nao, kuanzia uandishi, kuanzia ngoma ambazo amekuwa akizifanya, jinsi ambavyo anapambana kwenye muziki wake.
Mapambano
Tumekuwa tukimuona akiandaa matukio mbalimbali, akifanya performance ndani na nje ya mkoa kwa ujumla wa Mafinga, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akipenda kazi yake ya muziki kwa ujumla. Na hivi sasa anavyozungumza ni siku kadhaa tu zimepita alikuwa akiperform Songea.
ya na unajua anaweza anatuwakilisha vyema zaidi katika maeneo tofauti na hapa wilayani kwetu hapa Mufindi, lakini kwa kuonesha performance tofauti tofauti, na anatuwekeaga ushahidi. Ukiingia katika YouTube yake unakutana na performance ambazo anazifanya
Yeah. Na kitu ambacho ulikuwa ufahamu pengine msikilizaji ama mtazamaji wa Stori za Mtubee siku ya leo, Raynah yupo chini ya management kubwa kabisa ya msanii kutoka Iringa. Hivi ni Iringa ama ni Songea? Anaitwa Foby, ndo mtu ambaye anasimamia kazi zake, japokuwa sasa kwenye hili kuna mengi. So nani Foby yupo Dar, Raynah yupo Mafinga, afu ndo meneja.
mengi.
Nilijiuliza hilo swala, lakini pia nikakompare na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza mtaani, nikapata majibu ya uhalisia. Namba 1 ni nani siku ya leo? Guess what? Kitu ambacho ulikuwa kikisubiri ni nani ambaye amekamata nambari 1 kwenye 7 Fresh siku ya leo? Ni nani huyo? Ni vipi? Basi kaa hapo hapo kwenye 7 Fresh siku ya leo tukupitishe kwenye nambari ya kwanza kabisa. Kabla Tenya hajazungumza, tutazungumza baada ya ngoma nambari 1.
Home Talents Music.
Nimetulia sina stresi, moyo umejipata kwake sitaki kesi. Nimetulia sina stresi, moyo umejipata kwake sitaki kesi. Kama wapo wale walionichoma, nishasahau. Kung'ang'ana na mapenzi nishasahau, nishasahau. Oh, na enjoy. Ananiamini, namwamini, ananielewa, namwelewa,
Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni uaminifu.
namwamini.
Hasa pale ambapo unamwamini na yeye anakuamini, inakuwa ni mtiti sana, inakuwa ni OG, inakuwa ni vema zaidi, si ndio? Hii ngoma nambari 1 ya kwake Zuu inaitwa Na Enjoy, na ukimtaja Zuu utakuwa unataja wale watu ambao wameingia kwenye tasnia siku za hivi karibuni, lakini wamekuwa na ukubwa zaidi. Na umiaga sana Tenya, hasa pale ambapo nasikia kwamba kuna wasanii walikuwepo tangu mwaka 2011 wanafanya mziki, lakini Zuu ana mwezi mmoja kwenye game au miwili au mitatu.
Yeah.
Sidhani kama amefikisha mwaka toka amefika Mafinga, ila bado kuna wasanii anazidi kuwakimbiza.
Na kinachosababisha Zuu aonekane sana sasa hivi kwa ushahidi tu uliopo.
Nataka umtaje yule.
Simtaji. Yupi?
Yule.
Yupi?
Ehe, tupitishe hapo.
Kwa ushahidi kabisa uliopo. Kwa sababu wakati sisi tunaandaa hii chati tuliweza kuwashirikisha baadhi ya wadau, tumewauliza maoni yao. Wamemtaja performance karibia viwanja vyote hapa Mafinga.
Yeah.
Live band zote hapa Mafinga kashafanya.
Yeah. Lakini pia nje ya Mafinga, Mgololo, naikumbuka ile? Nikasema mwende na yule, mkakataa yule.
Ilikuwa ni Christmas.
Nikasema tumchukue yule.
Yupi unamsemaje?
Huyu. Mkasema hapana. Kwa hiyo
Sasa ni nani unayemzungumza? Mbona kama kuna vitu unavificha?
hapana, huyu mwingine.
Hapa si tunamzungumzia Zuu Masauti.
Sasa ile show ndo yani nilikuwa nakukumbusha ile show ambayo Zuu aliperform nje ya Mafinga, ilikuwa ni Mgololo.
Yeye show aliandaa nani?
Iliandaliwa na mmoja kati ya watu ambao ni ma DJ hapa mjini.
Meneja wake yule, meneja wake na Masauti.
Sawa sawa. Sasa tukasema na yule aende huyu.
Huyu nafikiri anaenda next Christmas.
Lakini si walianza wote muziki.
Hapana. Hapana.
Huyu yuko busy na majukumu mengine.
Unakumbuka mwaka jana show ya B2K
Aliperform pale.
aliperform. B2K alisema, sikiliza, B2K alisema hivi, ana ushahidi mkubwa sana.
Toka hii ile ndo kuhusu yule.
Alikutana na Zuu mkoani Mbeya.
Yeah, sure.
Kipindi hicho Zuu bado yuko Mbeya, hajaja Mafinga kabisa. Alifanya naye show kali na anajua yule anaimba ni mwanamuziki mzuri.
Mkali.
Kwa maana hiyo huwezi kusema yule ameanza sawa na Zuu.
Kwa hiyo yule tumwache aendelee kufanya haya mengine.
Of course, na kwa sababu time tunayo, atafika tunaye.
Sema kuna budget ile umeniambia leo ile babu kubwa sana.
Atafika. Na kikubwa zaidi ni tunamzungumzia Zuu ambaye anakaribia karibia sana kutufungia pindi letu la Stories za Mtubee, na hii 7 Fresh leo tumededicate zaidi kuweza kupromote kile ambacho kipo katika muziki wa Mafinga na wilaya Mufindi kwa ujumla.
Siku ya leo. Yeah. Okay. Yeah. Lakini ukimzungumzia Zuu pia ni mmoja kati ya watu ambao wana talenti kubwa sana. Hii inatokana na maoni kama jinsi ambavyo Tenya amesema, aliweza kutoa maoni B2K mnyama, akasema kwamba Zuu amemfahamu kitambo sana, amemfahamu toka alipokuwa kwenye moja kati ya show huko jijini Mbeya, ambapo Zuu aliomba kipaza, yani mic, na kuweza kuperform huku akiwa anaimba nyimbo ile ya B2K inaitwa Unaweza. Yote hadi B2K akamwacha aimbe. Kwa hiyo ni mmoja kati yote na melody iko fiti.
Kwanza anasema alishangaa.
Lakini pia kwenye moja kati ya matukio ambayo Baraka the Prince alikuwepo Mafinga, Zuu alipanda pia pale na akapewa mic, na ndio mtu pekee ambaye aliaminiwa kupanda kwenye stage ya hiyo siku nje ya Baraka the Prince kuweza kuimba naye ngoma kadha wa kadha pale.
Kwa hiyo kuwepo na namba 1 katika chati yetu
Yeah, ana deserve. Ana deserve. Na hii watu wengi sana najua itawachanganya. Hii pia inakuja kutokana na jinsi ambavyo msanii amekuwa akiitendea haki ngoma yake kwa wakati huo.
ya kwa kweli.
Kuna wasanii ambao wamekuwa wakionekana kwenye matamasha, wakifanya matamasha makubwa na madogo, lakini ngoma ambazo wako nazo kwa wakati huo hazipewi uzito kabisa.
Lakini kwa upande wa ngoma ya Na Enjoy ni ngoma moja nzuri, beat nzuri,
Video pia imetoka.
production imefanyika vizuri, video imetoka nzuri, video kali, melody kali kwenye hiyo ngoma.
Yeah. Melody
Kwa hiyo ana deserve
ina deserve kupewa namba 1.
na kupewa support pia.
Yeah. Zuu pia ni msanii kutoka Mafinga ambaye yuko chini ya management ya mkubwa anaitwa DJ BK. Mafinga Father ndo anamsimamia Zuu kuhakikisha vitu vyote vinakwenda sambamba. Lakini nikujuze pia kikubwa ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego, DC wa Mufindi Ndugu yetu kabisa Linda Selekwa alikiona kipaji cha Zuu, na moja kati ya ahadi kubwa ambazo mkuu wa mkoa alitoa ni kumpa ajira Zuu kupitia tu jinsi ambavyo amekuwa na ukubwa kwenye sanaa kwa ujumla. Sasa tukaona sio kesi Zuu kwa sababu yuko hapa na amekamata nambari ya kwanza kabisa kwenye 7 Fresh siku ya leo, aweze kutujuza jinsi ambavyo ana kipi cha kusema na jinsi ambavyo amekuwa akipambana kwenye sanaa kwa ujumla. Zuu.
Hello, hello, mambo vipi guys? Natumaini mko sawa, mko good, mna enjoy na mwaka mwingine tena. Natumaini na mtaendelea kuenjoy na ngoma yangu pendwa na enjoy. Nawapenda sana. Niko hapa leo kuambia kitu kimoja kizuri. Cha kwanza napenda sana kuwashukuru mashabiki zangu ambao mmenifanya mpaka sasa hivi niko hapa. Mpaka sasa hivi na mimi angalau ukiniita Zuu naitika. So nawashukuru sana mashabiki zangu. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wangu mzima, manake nikianza na management yangu, studio zangu ambazo nafanyia kazi. So napenda kusema asante sana meneja wangu DJ BK, hajaniacha hata kwa hatua moja, na tunaamini Mungu anatupambania. So tunashukuru sana, niseme nashukuru sana DJ BK kwa sababu yeye ndio meneja wangu ambaye anasimamia mimi kwa kila kitu. Lakini pia nashukuru sana studio yangu Home Talent kwa sababu ndo nimefanya kazi yangu na enjoy pale na mkaipokea vizuri. Natumaini mmeipokea vizuri sana kuliko ambavyo mimi nilikuwa naitegemea na vile ambavyo mimi nilifanya. So niseme tu asante kwa viongozi wangu, studio yangu ambayo nilifanya kazi hiyo, na bado ambazo studio zingine naendelea kufanya kazi zingine pia niseme nashukuru sana sana sana.
Yeah, basi huyo ni Zuu, jinsi ambavyo amekuwa na nidhamu, jinsi ambavyo amekuwa na heshima na kufahamu kipi ambacho anakifanya katika tasnia, ndio hivyo ambavyo vimeendelea kumpa siri na uzito mkubwa sana katika sanaa yake kwa ujumla. Mpaka hivi sasa anavyozungumza, Zuu anaendelea kudeserve kushika nambari ya kwanza kabisa siku ya leo kwenye 7 Fresh. Tenya Brown, nadhani wakati wetu umetutupa mkono sana kwenye stori za Mtubee siku ya leo. Nikicheki saa pale tunavutwa mashati kwamba tayari kimeumana. Sasa natamani kufahamu pia wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na 7 Fresh ambazo zimepita siku ya leo. Pengine kwa mtu ambaye anaweza kuwa na ukakasi, anaweza kuwa anajiuliza kwamba kwa nini yupo huyu, kwa nini huyu vipi? Moja tu la kuzungumza Tenya.
Mimi nafikiri wanaweza kutumia maoni kupitia nambari 0759 28 28 28 888 888 28.
Na umetoka kwenye mahafali mwaka jana.
Unadondosha. Mbona kama umenikandamizia sana?
Hapana, nakumbusha. Ehe, tuendelee.
Unaweza ukadondosha maoni yako hapo na pia ukatoa mapendekezo 7 Fresh Ijumaa ijayo, nani apande nani ashuke.
Yeah. Nani apande, nani ashuke. Yeah.
Lakini pia na ututajie sababu kwa nini awepo kwenye 7 Fresh, kwa sababu sisi wasanii ambao tutaweka kwenye 7 Fresh tunahitaji tuone movement zao za muziki, kwa sababu hapa Mafinga kuna wasanii wengi sana, wanaweza hata wakafika 200, lakini sisi tunahitaji tu wasanii 7 kuweka katika chat yetu ya 7 Fresh.
Yeah. Okay? Yeah, na hivi ndivyo sisi hufanya. Watu wengine wamekuwa wakifanya jinsi ambavyo wanafanya, wanakuja na top 5, top 20, sijui top nini, lakini sisi hivi ndivyo hufanya. Na kikubwa tu tumeamua kulenga mziki wa Mafinga ili kuhakikisha tunasupport vipaji vya nyumbani viweze kusogea, ili kesho na kesho kutwa tuweze kujivunia vipaji kutoka nyumbani katika tasnia ya muziki kwa ujumla. Mimi naitwa Sifa Lee, siku ya leo nilikuwepo kwenye stori za Mtubee, lakini kabla sijamaliza, Tenya Brown, cha mwisho kabisa kabla tujafunga show.
Mimi nafikiri wasikilizaji, watazamaji wa Alama Online TV, subscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukagonga alama ya kengele pale, kwa sababu mambo mengi yanafuata. Tuna vipindi vingi sana ambavyo vipo tunavipandisha kwenye channel yetu.
Okay.
I go by the name Tenya Brown T Breeze, mpaka Ijumaa ijayo katika tinga kubwa zaidi, Stories za Mtubee.
Yeah. Stories za Mtubee. Yeah.
Tuko Mtubee Studio.
Sawa, nenda kule ambako wamesema wanakusubiri. Mimi niko hapa namalizana na watazamaji. Bana, kama jinsi ambavyo Tenya Brown ameweza kuzungumza, mimi niseme shukrani nyingi sana kwa wewe ambaye umetegesha kuanzia pale tulipoanza saa 3 kamili mpaka hivi sasa tunaenda kumaliza stori za Mtubee siku ya leo. Mimi naitwa Sifa Ali, kama jinsi ambavyo nilikujuza kipindi tunaanza, tumepita katika session nyingi sana, tumepita kwenye 7 Fresh ambazo tumezicount ama tumezihesabu zile ngoma 7 kubwa za wasanii kutoka Mafinga, jinsi ambavyo wamekuwa na ukubwa, lakini pia tumekuja na mada ambayo ilikuwa inasema mwaka huu ama huu mwaka, yeah, jinsi ambavyo huu mwaka uko na malengo. Tukasikia Dayo ameweza kuzungumza mikakati ambayo yuko nayo, jinsi ambavyo alipata idea ya ngoma yake ya huu mwaka, lakini hatukuishia hapo, tukazungumza na mwenezi Ndugu yetu Dickson Rutevele ama Villa kutoka Mafinga ameweza kutujuza pia jinsi ambavyo mwaka yuko nao bumper to bumper. Tumezicount hizo ngoma, lakini tukazungumza na Zuu ambaye amekamata nambari ya kwanza siku ya leo. Guess what? Leo hatujapata nafasi ya kupokea simu yako, lakini next Friday, Ijumaa ijayo, tutakuwa wakubwa zaidi kutokana na maoni ambayo utatuachia kupitia nambari ya 0759 28 28 28, lakini ambayo utatuachia pia Instagram, Facebook, X, Twitter na YouTube. Yeah, Twitter na X ni kitu kimoja eh, nimechoka. Ngoma inaitwa Na Enjoy ya kwake Zuu ndo ambayo inatufungia stories za Mtubei siku ya leo. Mimi naitwa Sifa Lee, Kenya Brown alikuwepo, lakini big shout out kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe, kutufuata mitandaoni kote. Bye bye.
Home Talent Music.
Nimetulia sina stresi, moyo umejipata kwake sita